Hello Tanzania, Africa and the world. How are you doing? Welcome to my Real American Experience. My name is ERICA LULAKWA. Hey, what's been happening? A lot has been happening lately. Lately, a lot has been happening. As you all know, as the world know, the United States is still going through COVID-19. Although I know some other African countries, they are better than the United States. Anyways, here, especially in California, although I'm not in California right now, I'm in Portland, but in the United States, the California is still the leading state on coronavirus cases. So anyways, it's been a rough journey, I believe, since the beginning of this year. But all in all, I thank God, and I'm grateful that my family and I and everybody I know, we're all fine, and we're keeping all the precautions that we're supposed to take. We're taking them, and here we are. But lately, actually, it's been summer, and it was really hard to travel to go anywhere. But at some point last week, a few weeks ago, yeah, it was getting really tough, really tough. I live in San Francisco, in California, so it was really getting tough. And I'm lucky to have a family in Portland, where COVID-19 is less. It is less. There's not many cases, many new cases, but it's better than how it is in California. So now you have, imagine, you have COVID-19 going on, and then on top of that, you have fires that are going on right now in West Coast. There's wildfires going around. So on top of COVID-19, then you have fires, and then the fire, and then you have the heat. So now the fires are polluting the air. So it reached to a point where it was not clear back in the Bay Area. The air wasn't clear. It was to a point was actually a little bit, it was getting to hazardous state. So, we thought what would be a good thing to do is to visit our family in Portland, which we did. We planned a trip that we drove 9.5 hours. Was stopping, it came to 11 hours. So we drove here since September 4th. And so we spent 4 days. It was really good. The air quality was really nice. And then after 5 days, then there were fires here too, wildfires, started burning the forest, and the air became worse than how it was where we came from. Worse, worse, worse. So, and we were planning to drive back after a few days, but we couldn't because it wasn't possible to drive. The road that we're going to pass through is full of smoke, so it was going to be really hard to drive. And it's been challenging. The air hasn't been really good. The air quality has been hazardous actually for 5 days. And today it's on a very unhealthy. So this is not a good, it's not a good weather to like for some groups of people to go outside, especially people with the heart and lung conditions, or older people and children. It's not good for them. So most of the time we really, apart from those 5 days that we came here, other than that, we've been just spending time inside. And some of you, or most of you know, like spending time inside without going outside is really challenging. And especially if you have kids and you cannot take kids outside, even though there are days where you could not step outside. So that has been a challenge. So right now, today, I believe They're saying that it's gonna rain, so I pray that it rains tonight, and maybe it'll clear up the air and we'll go back to normal. So that is what is going on. So we'll go back to normal. If it rains, we'll go back to normal, and we'll be able to drive back to California. So that's it. That's what has been my experience through for the past few weeks. Okay, so this is for people who are speaking English, who speak English, and I'm doing this because I got requests that people, I usually speak Swahili. Swahili is from Tanzania, East Africa. So I usually do this in Swahili. So after speaking English, now I'm gonna go explain what I said shortly in Swahili so we can all understand each other. Basi ni hivi, katika wiki ambazo zimepita, katika wiki chache ambazo zimepita, mambo mengi yametokea. Unajua kwamba kwa sasa hivi kuna vitu vinaendelea vingi sana. Kuna COVID-19 ipo inaendelea bado hapa Marekani, maambukizi bado yanaendelea na watu wanaendelea kupoteza maisha. Alafu juu ya hapo, ukiacha hapo, kuna moto mkali sana unawaka huku California na masehemu hizi za magharibi mwa USA. So kwa wiki 2 zilizopita au 3 hivi, kweli mambo yamekuwa sio shwari. Unakuta kwamba mtu sasa, haya, kuna COVID-19, huwezi kwenda nje, inabidi uweke social distance. Alafu ushaweka social distance, kunabidi uvae barakoa. Hasa umevaa barakoa alafu bado kuna joto kali. Sasa juu ya joto kali kuna moshi. Sasa moshi unaweza moshi unasababisha mchafuko wa hali ya hewa, na hali ya hewa inakuwa ina vipengele. Kuna kuanzia hali ya hewa ni nzuri, inakuja hali ya hewa ya kawaida hapa katikati, baadaye inakuja inakuwa ni sio nzuri kabisa kwa afya kwa magroup fulani, alafu baada hapo inakuja inakuwa sasa ni hatari. Kwa hiyo ilifika kipindi ikawa hatari. Kwa mimi kwa bahati nzuri basi nina familia Portland, ikabidi tupange safari tuendeshe tuje tuwasalimie, kwa sababu huku Portland COVID-19 sio kivile, imepungua kiasi fulani, sio mbaya yani. Kwa hiyo tukapanga basi tukaendesha masaa yetu 9:30 kwa kusimama simama, basi ikawa ni kama masaa 11. Basi mimi tumekuja hapa tumekaa vizuri, watoto wanacheza hivi na vile, siku 5 zimepita basi kumbe na hapa tena nako tulitoroka moto kwa tulipotoka, kwamba tumekwepa tuepuke moshi na hiyo hali chafu ya hewa ambayo sio nzuri kabisa yani. Kuja hapa basi baada ya siku 5 nako moto ikaanza, mioto ikaanza kuwaka. Kwa hiyo mioto imewaka, hali hewa ikachafuka, sasa ikawa ni mbaya sasa kuliko ile tulikotoka. Maana huko wanaanza kuhesabu kuna ngazi za hali ya hewa kuwa mbaya kuanzia 1 mpaka 50 ni nzuri, 50 mpaka hiyo ni katikati inaanza kuwa mbaya, 100 mpaka 200 ni mbaya, lakini mbaya kwa magrupu fulani, alafu 200 kuanzia 300 na kuendelea sasa hiyo ni majanga. Kwa hiyo ikawa imefikia pale. Basi tulipokuja huku kukaza siku 5 ikawa ni nzuri tu, lakini baada hapo mambo yakabadilika. Sasa ikawa ni hali ya hewa sio nzuri, mbovu, hatuwezi hata kutoka hata nje, yani tupo tu ndani tunaangalia na tunaenda, mtu unafanya tu kubadilisha kwenda sebuleni, kwenda jikoni, unaenda vyumbani, unarudi huku, unaenda kule, hivi hivi. Na bahati nzuri basi nyumba kubwa, basi ikawa ni afadhali. Anyways, kwa hiyo ambayo niendelea. Kwa hiyo leo hii Alhamisi hapa, na wanasema kwamba mvua itanyesha, na ninavyoongea hivi sasa hivi nasikia mvua inaanza kudondoka. Asante, asante Mungu we, mvua inyeshe, mvua inyeshe jamani, safishe hali ya hewa, watu tutoke. Anyways, kwa wanasema kwamba leo hali ya hewa mvua itanyesha, na ikinyesha basi itaweza kusafisha hali ya hewa na tutaweza kuendelea maisha yetu ya kawaida, na mimi nitaweza kuendesha basi kurudi San Francisco, California, kwa sababu sikuweza kuendesha hapa katikati, kwa sababu ilikuwa nije hapa tukae wiki moja hivi kama siku 10, lakini sasa hivi tumepitiliza, tumekaa kama siku inakaribia zaidi ya wiki 2. So tafurahi sana mvua ikinyesha ikasafisha moshi yule ambao tukuweza kuendesha kurudi kwetu, lakini baada ya hapo basi ikisafishika basi tutarudi nyumbani. Anyways, kwa hiyo ndo haya hapo sasa basi. Kwa ambaye unaangalia hapa, asante sana na Pitia hapa basi usikose kwenda kutembelea channel yangu inaitwa ERICA LULAKWA. Subscribe kule basi ili usiweze kupitwa na matukio mapya ambayo yanakuja, ambayo nitakuwa nayaweka kila wiki. Kwa hiyo fanya hivyo, ka subscribe ili tuweze kukaa wote pamoja, tusipitwe na chochote. Asante sana. Huu ni uhalisia wa maisha ya Marekani. Jina langu naitwa ERICA LULAKWA. Mpaka wakati mwingine, uwe vyema. Bye.